Yani kumbe yani kweli kafyatuka. Yani unafyatuka na mshahara wangu mimi Kichuguu mimi. Yani kwao, yani unanichukulia kama kishundu chako. Unavyoniona na kichwa changu na nywele unaona kama uyoga vile, si ndio? Sasa hamna shida. Mimi ndo Kichuguu. Acha tu akajionee mwenyewe ofisini. Maana Kichuguu anaona kama mimi eti nimepanga njama na bosi Msukuma, mimi ni mtapeli. Ananiweka kofi, yani kaniweka, nani ameniweka kofi aisee. Yani mkono mmoja mwepesi alafu kituo unakuwa mzito. Na kofi limewamba. Sema na mimi kupigana hapa, sasa unaweza kupigana naye mtu huwezi jua labda ana makumfu huku kajifunza majudo huku mawapi. Alafu sema haina noma, ngoja kajionee mwenyewe huko. Alafu akirudi ndio itajulikana. Lakini kakofi kanauma. Yaani kanishenyenta paki imewamba na imeitika aisee. Sema basi tu hamna shida, lakini utafanyaje sasa? Kelele wangu nilimbembeleza mwenyewe. Nikiondoa mguu wangu shikanyagi tena. Yani unatoroka na mshahara wenyewe ukiuza hata bia tatu ngapi? Unanipa ka 50,000 kangu. Yani unanyanyasa yani wakati nakuletea watu hapa wanafuata burudani, naji kunja koo na kwaruka koo, mimi naumiza kichwa. Alafu yani nasemaje? Nitakukamata Msukuma. Sijui utaenda wapi ambapo sitokukamata. Nitakukamata. Mimi ndo Kichuguu, mtoto wa Tabora kule mtaa ya Ipuli Lupanga. Nitakukamata Kichuguu. Mimi ndo Kichuguu. Eti Kichuguu tena. Msukuma atakukamata. Mimi ndo Kichuguu. Mpaka nachanganyikiwa.
Hii, yani nakwambia upele umepata mkunaji. Na kesho tena naenda kwenye hayo mamidi hayo. Wanioje huko ili wanione. Kwenye makideo manini huko. Mama Kalunde hapa. Yaani nakwambia ngoja, yani ubuyu sijautoa wote. Tena sijamalizia story ya huyu. Mara alikujaga baba yao yule alikuwa na gubugubu. Sasa hivi kaja mtambo mwenyewe, kaja mama mkwe. Hii, nakwambia. Hey, yani ngoja. Najua kabisa itakuwa yani bado hawajaniona vizuri. Yani nataka niandikishe kwenye TV mpaka wanichoke. Yani wanione kwenye TV, sijui kwenye manini, mtandao ni manini. Yani nihakikishe na trend kote huko. Mimi ndo mama Kalunde bwana. Hii, na baba Kalunde, yani unakuja katafikiri mzimu na manguo yako na miwani utafikiri kuchomelea nini zile? Kuchomelea nondo zile za nini sijui. He? Sasa wewe siku hizi umekuwa unakuja ghafla tu. Yani kama hapo alivyotokea. Na mimi na ma movie ya Bongo movie mimi kiangalia mizimu yao wanavyovaaga mashuka meupe wanajipaka mapoda. Basi yani nikajua ndo tayari mmoja kashaingia humu. Sasa huo unakuja na wewe unasema unakuja ghafla tu na wewe jamani baba Kalunde na wewe.
Ulitaka nipige hodi kwangu. Yaani nyumba nijenge mwenyewe, alafu wewe uniendeshe, nianze kupiga piga mahodi. Sasa sikia, nimekusikia unaongea sijui unataka utirendi, sijui uende wapi kwenye ukaongee manini. Kwanza ulikuwa unaongea manini? Kwa sababu nimekuja hapa nasikia unaongea tu, unanong'ona tu kama vile mwehu unaongea mwenyewe. Haya, nimesikia unaongea sijui atakujua wapi huko, unataka uonekane utirendi sijui ufanyeje. Uko unazungumzia manini kwanza hapa? Sijui ma media manini. Wewe Munda, sinakuuliza. Huko tu unashangaa shangaa utafikiri nyumbu aliyeachwa na wenzake. Si ujibu swali au siku hizo umekuwa bubu au masikio yamezibwa? Yameshenyentwa na nini masikio yako? Au masikio yameng'olewa? Una kichwa kitupu tu kimekaa hivi kimeundwa hivi kama tufe. Si nimekuuliza swali au niendee kile cha kuuzia sumu ya panya kile? Nije nikuzungumzie kwenye ama masikio yako haya, nikwambie kwamba ulikuwa unazungumzia nini? Si unataka kutirendi, sijui uende kwenye mamidia uongee nini? Sijui baba nani mwenye gubu, sijui mama mkwe, sijui mtambo nini. Naomba unijibu, ulikuwa unazungumzia manini?
Hii, haya kuhusu na wewe. Ndio umbea nao semaga huo. Sasa wewe mtu mzima unakuja unaanza kumbizia vizia mke wako unamsikiliza na mambo anayoongea. Naongea mambo ambayo hayakuhusu. Wewe umetoka zako huko tena na leo umekuja mbio mbio. Wingi yake hivi. Sijui umefanya kwa manini huko. Wewe fanya mambo yako, naendelea pitiliza huko, najua pa kwenda. Nenda kama ni ugali huko tayari huko. So nafika hapo unaanza kunitibua. Mtu nimekaa zangu hivi na akili yangu imetulia. Unataka uje univuruge? Hii bagosha. Naomba uniache.
Hii mama Kalunde. Hivi wewe ndo hakunijibu hivyo? Unalopoka tu. Huo mdomo wako huwezi kuzuia. Yaani maneno yanakuja tu unaanza kulopoka na lafuzi yako. Umeanza kuwa Mswahili. Yaani kukaa tu mjini huku unajikuta na wewe wa huku. Unasahau kabisa kwamba wewe nimekutoa kijijini huko. Tena Simiyu ndani ndani huko. Nilikutoa huko huna bei wala che. Sasa hivi umeanza kunijibisha, si ndio? Unasahau kabisa kwamba mimi ni nani? Baba Kalunde ke Msukuma.
Mtu mwenye wazifa wake huko, unajaribu kunijibu kama vile Mama Kalunde, mimi sina chambambe, nitakushenyenta makofi nakwambia Mama Kalunde hapa sasa hivi. Inatosha, inatosha jamani.
Fyenye kimama. Sasa na wewe umekuwa chizi. Eh? Unampigia makelele yako nani sasa? Eh? Unapiga makelele utafikia huko, ujue kama ni usiku. Eh? Unapiga unachama kabisa meno yote nje. Eh? Mpaka utakuja upasuke. Mishipa paka na kutokepo hivi. Eh? Inatosha, ongea kawaida, ongea vizuri pa. Alafu usinipigie hapo kelele. Mwangalie kwa huyo, hicho kimke chako hiko. Piga pigia kelele na nipigia kelele mimi. Mimi nimefanyaje sasa? Pigia makelele kelele. Ujue kama usiku huu. Eh? Si ndio hapo? Kwani unashinda kuongea kawaida na wewe? Inatosha hapa kuna kakama. Umeona kuna mtu aliongea paka na kakama. Yaani paka mishipa na kutoka, yani umenishtua ngasema kuna nini? Au umepandisha? Eh? Makelele sana toka wapi na wewe? Eh? Toka lini ukaugua wewe? Umechizika? Au mashetani amepanda? Si ndio? Eti baba.
Kwa hiyo kumbe mimi tena ndo naonekana napiga kelele hapa, si ndio? Kwamba napiga kelele mishipa inanitoka, nataka nipasuke, sijui nimefanyeje. Kwamba nyinyi hapo mlikuwa mnafanyeje hapo? Mlikuwa mnaimba kwaya au mlikuwa mnafanyeje? Eti mama, kwamba mimi sasa hivi ndo mnaniona napiga kelele sasa, si ndio? Kwa hiyo kumbe nyinyi mnavyokuwa mnajibizana mnapiga kelele haiwakeli. Lakini mimi nimefanya tu hivyo kuwanyamazisha, mnaona kama nawakera. Kwa mimi ndo naonekana napiga kelele usiku. Kwa nyinyi hamuoni kwamba ni usiku, mkiwa mnaongea nyinyi ni mchana saa 8 sasa hivi, lakini nikiongea mimi mnasema kwamba ni usiku, si ndio? Sasa hivyo ndo wanavyo inanikera mimi kama nyinyi mlivyokereka. Kwa nilikuwa naomba mama, sasa hivi sasa sitaki fujo. Yaani nimeshavurugwa, nimeona nikiwachekechekea nyinyi mtanikeshesha. Mama, kwa heshima naomba fungua mlango, nenda. Nibaki na huyu. Huyu nitajua jinsi ya kumudu, na huyu lazima mdomo kama ikiwezekana nitamfunga hata na barabendi. Au ikiwezekana hata ukata, haki nishinda zaidi. Nakuomba tu mama, nenda mama, tutaongea kesho.
Sasa unaponiangalia na niambieko hivyo, kwani mimi ndo nilianzisha huu ugomvi? Eh? Mimi wala sikuwa na maneno yoyote. Nashangaa tu natajwa tajwa na itwa itwa, natupiwa makombora. Sasa na mimi sitaki kukaepo kizembe. Eh? Mimi ukilianzisha lazima nimalize. Kwa ndo maana huyu mke wako ndo kaleta yote haya. Mimi wala sikuwa na neno mama wa watu. Nilikuwa nimekaa zangu huko. Nasikia mkastori keno na mimi nimo. Nikasema hata nije kabisa niwemo, maana kama kakikao ambako natajwa tajwa. Kwa nini muhusika nisiwemo nikajumuika kidogo? Eh? Ndo hivyo kwa mimi kwenda naenda kulale zangu. Lakini nikisikia tu tafia na itwa itwa. Aro nikija humu tunakeshepo.
Basi sawa mama, hakuna yoyote atakao kuita wala kukutaja. Sasa hivi tu wewe ukiondoka tu tunalala, tunazima na taa, kimya kabisa.
Mimi naendako, mimi sina shida. Ila nikisikia tafia tu huko.
Ah, afadhali aisee.